Naye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amehudhuria mkutano wa kisiasa na kinara wa ODM Oburu Oginga leo hii, siku chache baada ya Oburu kusisitiza kwamba ODM inalenga kiti cha naibu wa rais kwenye mazungumzo na chama cha UDA. Anajiri wakati nipe nikupe ya nafasi ya naibu wa rais ikizidi kujitokeza, ambapo wabunge wa eneo la Mlima Kenya wamejitokeza Ijumaa na kusisitiza kwamba nafasi hiyo itasalia na naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki, wabunge hao wanadai kwamba Kindiki anatosha kwa kuwa ni wa kuaminika kwa Rais William Ruto.
Huku kikosi cha mrengo wa Linda Ground kinachoongozwa na kinara wa ODM Oburu Oginga na Gladys Wanga wakisisitiza kupata nafasi ya naibu rais kwenye uchaguzi ujao, Ijumaa naibu rais Profesa Kithure Kindiki na Oburu walikuwa kwenye mkutano mmoja wa kisiasa katika kaunti ya Homa Bay, siasa zikishika kasi, huku Oburu akionekana kumuunga mkono Kindiki akidai naibu rais anatosha kusaidia Rais William Ruto kutekeleza wajibu wake. Kwa upande wake, Kindiki alipongeza mrengo huo kwa kusalia ndani ya serikali pana.
But I want to thank the Deputy President for moving along with the President all over the country. He is going out of his way himself to do service to the people, to deliver services, so that when we come to elections next year, if God helps us, that ODM goes together with the order, we shall go there as a strong party and we are going to move on together.
Mimi nimesikia kuna watu wanalalamika ati mbona tunajaribu kutafuta pesa ya kusaidia akina mama kuinua maisha yao na biashara zao. Kuna watu wachoyo, matajiri, viongozi wa sasa na wa zamani wanasumbuliwa sana wakiona wananchi wakisaidiwa.
Mrengo wa Linda Ground umekuwa ukisisitiza kuwa watasisitiza kupata nafasi ya naibu rais kwenye mazungumzo na chama tawala cha UDA, wakishambulia mrengo wa Linda Mwananchi wake seneta wa Nairobi Edwin Sifuna.
President ameweka John Mbadi kama minister ya finance, na kwa nini yeye hakuwekwa ati minister? Mimi nikauliza yeye, president alikuwa anatafuta mtu ya kufanya mambo ya finance. Wewe unajua mambo ya finance? Unasema wewe ni lawyer, hata sijawahi kuona wewe kotini kama unatetea mtu. Sijawahi kuona wewe hata kwa magistrate court kama unatetea mtu.
Huku Kindiki akiendelea na usuhuba na mrengo wa Oburu kule Homa Bay. Wabunge wanaounga mkono Kindiki kutoka eneo la Mlima Kenya walikuwa kwenye mkutano kuhusiana na nafasi hii ya naibu rais.
From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job.
Viongozi hao wanadai Kindiki amekuwa msaada mkubwa kwa Rais William Ruto tangu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, huku akitaka mazungumzo yenye uwazi.
Our support for President Ruto is unequivocal. We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket with Professor Kithure Kindiki as his running mate.
Mkutano wa Ijumaa unafuatia mkutano uliofanyika Meru siku 5 zilizopita ambao ulitibuka baada ya sitofahamu kujitokeza. KTN imebaini mkutano huo ulitibuka baada ya viongozi kutokubaliana iwapo wangeanzisha chama au kuendelea kutumikia chama cha UDA. Wandani kwenye mkutano huo wamedai kuwa baadhi ya wabunge walihisi kuwa ODM ilikuwa ikitoa msukumo wa nafasi ya naibu rais kutokana na kuwa na chama. Macho sasa yanasalia kwa siasa hizi za nafasi ya Kindiki kwenye mazungumzo ya ODM na UDA. Daniel Kariuki, KTN.